WAKAKA, timizeni ndoto zetu. Mtu tuko stendi tunasubiri usafiri daladala moja. Hapa na hapa daladala imefika. Umeingia na mimi nimeingia. Bahati nzuri tumekaa karibu, tuko sehemu moja. Sawa, tuachane na hayo. We mwenzangu umebahatika kupata siti. Unakuta na mkaka kaza. Yaani amekaza, anajifanya anabonyeza simu. Mtoto wa kike mimi nimesimama. Hivi ukija kunitongoza baada ya kushuka nafikiri mimi nitakukubalia? Ujue kabisa wanawake sisi kuna time na sisi tunataka wanaume wenye huruma. Anza kunihurumia pale nikiwa nimesimama stendi, nihurumie, niambie, naona umesimama sana, ukiingia nitakulipia mimi nauli. Nilipie nauli, alafu niombe namba. Yaani unakuta mtu anakuhurumia na kuachia siti alafu namba aombi. Hivi nyinyi mnataka tuzeekee kwa wazazi wetu? Mnataka tuzeekee kwa wazazi wetu? Niombe, mimi ni mtoto wa kike, niambie dada, samahani, naweza nikapata namba yako? Sasa hapo tena mnakosea. Acha ipite siku moja. Maana kuna watu masaa hata 24 haijaisha. Aanza kukwambia nataka nije nikusugue mgongo, nataka manje nikusalimie. Sasa tukaona no. Subiri hata siku moja ipite, niambie mimi ndio yule kaka kwenye daladala. At least nikukumbuke, nianze kufeel. Niambie maneno mazuri, niambie nataka nikutoe lunch. Nataka tukale dinner. Hayo ndo maneno ya kutuambia. Unakuta mkaka kakaza yuko kwenye daladala. Kashikilia bob. Sogei na akikupisha, yani konda akisema rudi nyuma. Yaani yeye anakwambia pita. Jamani wakaka, acheni hizo. Mnatucheleweshea ndoto zetu. Ndoto yangu ni wewe. Nisemeshe mwenzio tutimize ndoto, watoto tunawachelewesha shule hao baba.